Huwa ninapenda mara mingi kufananisha miili yetu na nyumba. Saa ile tunajenga nyumba, kuna hiyo vifaa ambao tunatumia kujenga nyumba, na kila kifaa iko na kazi yake. Kana kwamba huwezi ukatumia mabati kwa kukuweka chini ikuwe kwa foundation. Na kuna vile hata msumari inafanya kazi yake, na hata simiti ama vikingi ziko na kazi zao. Kwa hivyo hata kama miili zetu ni kama nyumba, na vile tunavyojenga nyumba ndivyo tunapojenga miili zetu.
Naam.
Na msingi ya mwili ndiyo ni ya muhimu zaidi. Kwa hivyo miili zetu kama hii wakati ya corona, tunatakikana kukua na hiyo tunaita kinga kamili katika miili zetu.
Naam.
Na tukienda kuangalia kutoka upande ya chakula, chakula inaweza kupatia kinga ya kutosha miili zetu.
Naam.
Kuna chakula aina tofauti ambao huwa tunakula kila mara. Lakini kuna chakula wakati huu msimu ya corona, na hata si msimu ya corona, kila wakati, kwa sababu kuna kwanga na magonjwa kila wakati. Ni vile tu corona imekuja wakati huu, lakini kuna kulikwanga na magonjwa hata hapo awali. So miili yetu inatakana kuwa inaweza kustahimili ugonjwa aina mbalimbali. Kwa hivyo tunaweza tukaisaidia miili yetu kwa kukula chakula ambayo itasaidia kukinga miili. Kuna hiyo chakula ya kukinga miili kama fruits, vile huyo mjamaa amesema. Kuna matunda aina mbalimbali. Kuna zile matunda tunanunua sokoni na kuna ile matunda hata tunatoanga nyumbani huko msituni.
Naam.
Kuna hii matunda ningependa kusema kwa Kikalenjin. Kuna hata chokikure tuliongik or these wild fruits ambaye huwa tunapata katika msituni.
Naam.
Hatuwezi kuyanunua, lakini unaweza ukaikula kama fruit. So kuna hiyo fruits ambayo unaweza kupata kutoka msituni na kuna fruits tunaweza kupata katika sokoni. So hizo ndio huwa inatoa kinga sahihi katika mwili. Na kando ya fruits kuna hii aina tofauti ya mboga pia. Na aina tofauti ya mboga ni kama sukuma, ni kama terere, ni kama managu. So huwa tunahimiza tu ya kwamba ile ambaye inaweza kupatikana kwa urahisi. Kama saizi msimu ya mvua, hamna haja kwenda kununua mboga sokoni.
Naam.
Kama unaweza kuchuna tu ile terere nyumbani, ile inameamea hapo kando, unaweza ukaitumia na inaweza ikakusaidia kukinga katika kinga ya mwili. So kando ya hiyo tumesema fruits na aina yote ya fruits na aina yote ya vegetables. Ningependa kusema sana sana hiyo ambaye tunahitaji ni ile iko na vitamin C, kuna ile iko na vitamin A na kuna ile iko na vitamin E. Ukienda kuangalia katika nje ya fruit, ile ambaye ile any fruit enye iko green nje, ukiona color yake ni green, na hata sawa sawa na mboga, the greener it is, hiyo iko na vitamin C ya kutosha.
Yes. Yes.
Na ukiangalia tena kuna ile matunda ambayo inakuanga orange. So ukiona orange, kama carrots, kama watermelon, ukiona vitu kama tomatoes, hiyo ni orange nje.
Naam.
Hiyo inakuwa na a lot of vitamin A.
Naam.
So hiyo vitamin D ndio itasaidia kwenda kukinga mwili. Na kando ya vegetables na fruits, tuko tena na ile tunaitanga protini ama chakula ya kujenga mwili.
Naam. Yes.
Kando ya kujenga mwili huwa inaenda kutengeneza zile madini ambaye inasaidia kupigana na ugonjwa yote ambaye inaingia kwa mwili.
Naam.
Hiyo chakula tu ni vitu kama maharagwe, ni vitu kama nyama, mayai, fish. Hizo ndio chakula inaenda kujenga mwili.